Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na ripoti kutokea headquarters za Uhondo TV Dodoma. Familia ya mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema marehemu Ali Mohamed Kibao aliyezikwa jana jijini Tanga imeiomba serikali kuharakisha uchunguzi wa kifo cha baba yao ambaye mwili wake ulikutwa maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam ukiwa umeuawa baada ya kutekwa na watu wasiojulikana Ijumaa Septemba 6 mwaka 2024 katika maeneo ya Tegeta karibu na jengo la Kibo Complex. Wametoa ombi hilo mbele ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni baada ya waziri huyo kufika nyumbani kwa marehemu jijini Tanga kutoa salamu za pole kwa niaba ya serikali, ambapo pia aliwasilisha rambirambi ya kiasi cha shilingi milioni 5 kwa niaba ya serikali. Akiongea mbele ya waziri Masauni kwa niaba ya familia mtoto wa marehemu mzee Kibao, Mariam Ali Mohamed ameiomba serikali kufanya uchunguzi wa kifo cha baba yao, huku akiomba familia iwe inapatiwa taarifa za uchunguzi huo na isipite muda mrefu bila matokeo ya uchunguzi kutoka, huku akiomba majibu ya uchunguzi yawafikie familia kwa njia rasmi na sio kusikia kupitia vyombo vya habari. Tumesikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameagiza vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi wa kifo cha baba yetu. Sisi kama familia tutakuwa tunapataje taarifa za uchunguzi huo? Najua kuna muda inakuwa ni vigumu kuwafikia viongozi wa juu huko serikalini, hasa kwa kesi kama hii ni jambo nzito. Tunachoomba ni ushirikiano wenu kama serikali kwetu sisi wananchi. Hata sisi hatujui nani amefanya huo utekaji na mauaji ya baba yetu. Muhimu tunaomba huo uchunguzi ufanyike kwa haraka ili ukweli ujulikane na haki ipate kutendeka. Akiongea na familia hiyo, Waziri Masauni amewasilisha salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo ameiomba familia hiyo kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho wamempoteza mpendwa wao, huku akiwaomba wawe na subira wakati vyombo husika vikiendelea na uchunguzi wa tukio hilo la kutekwa na kuuawa kwa mzazi wao. Imetolewa katika ukurasa wa Instagram wa Millard Ayo. Na hii ni Uhondo TV.